Wale mafuasi wangu wote mahali pote walipo pamoja na wanabunge. Pili, nataka nishukuru wana media kwa sababu kama sio nyinyi singekuwepo.
Kang'ato goyo nani?
Mahali imefika, tusemezane ukweli. Hapa tunapata feedback sana hapa nje kwa sababu mambo ya kutetea Mkenya.
Kabisa ba.
Ukija katika kwenye vyombo za habari hizi hapa online media, sema yale ambayo inaguza mwananchi. Nataka kusema hivi. Tumeonyeshwa hapa picha ya Ibrahim Traore, rais wa Burkina Faso.
Bado iko baba.
Huyu jamaa ukifuata historia huyu jamaa tangu achaguliwe rais, tangu apendue, hiyo ndio nataka kutumia hiyo. Tangu apendue serikali kwa sababu yenu ni ujinga ambao mnachagua.
Overthrow.
Tangu overthrow ule ugaidi alikuwa kautia kwenye kiti. Hiyo inji imekuwa bora kushinda Kenya mara milioni 1. Ya kwamba tangu Ibrahim Traore kuwa rais, kiongozi wa Burkina Faso, badala nunue V8, Lexus, Range Rover na TX, wao wananunua tingatinga ya kulima shamba ya Burkina Faso. Hapa Ruto alikonu watu, nitasema hivyo. Ruto alizunguka kwa kanisa na machozi, machozi ya uongo, machozi ya kuwalaghai Mkenya.
Eyawa.
Ati analia, ati anateswa na Uhurukenyatta. Hakuna mtu Uhuru anamtesa aje? Kama Uhurukenyatta hakuwa anataka kuwa rais, angekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. So hizo ni mambo, ile vitabu zote Mheshimiwa Rais anasoma ni kitabu ya uongo. Hata ukifuata sijui Luka ngapi, ukifuata hakuna yeye hata maelezo ambayo anasoma. Haiko kwa kitabu. Anadanganya hadi kwa Biblia.
Ati Luka 200.
Enda usome hizo kitabu anaquote.
Hakuna Luka 200, hakuna Luka 200 bwana.
Anaquote hewa. My friend. Wakati imefika nataka kuambia Wakenya.
Hadi.
Tujaribu songa oda.
Sawa sawa.
Tujaribu kuchagua viongozi wanaofanya matakwa ya wananchi, sio matakwa ya wanasiasa.
ID. Bwana, Kiswahili umenishinda. Matako.
Unajua Kenya inatusumbua ni kitu moja. Hapa juzi tumezungushwa na mambo ya maandamano. Mimi nikashikwa. Nimeshikwa mara mbili na DCI kuhusu maandamano ya Mheshimiwa Raila Odinga. Lakini the end of the day wanaingia serikali wanasahau sisi ambao tumefanya wao wakakuwa jinsi walivyo. Saa hii hawaongei kuhusu mambo ya afya yetu. Saa hii Mheshimiwa Raila Odinga na timu yake hawazungumuzi kwa niaba ya wale wapiga kura, wale waliopoteza maisha yao, wale waliobaki mayatima, wale waliobaki kama wana viungo zingine kwa sababu ya risasi ya serikali ya William Ruto. Then leo hii wanataka kutuwalaghai tuzidi kumfuata Mheshimiwa Raila Odinga. Mimi na Mheshimiwa Raila Odinga 100%. But mahali anafanya makosa kama kijana nitasimama niwaambie Mheshimiwa Raila Odinga hapa unatuwalaghai.
Eyawa.
Hey.
Leo hii serikali zote za majimbo kaunti 47, serikali zote ya majimbo hawana dawa. Serikali zote za majimbo hawana dawa. Serikali zote za majimbo hakuna kazi wanaifanya ijapokuwa ni kulipa wafanyakazi mshahara na kuiba pesa zetu. Matokeo ipo. Gavana anakupigia PR. Kwanza wao watu wa ODM wakora wote.
Eyawa.
Sasa ni chila yako.
Wote. PR mingi na kufuata Raila Odinga. Mheshimiwa Raila Odinga amepigania akaleta freedom. Wao bado wanazidi kufuata Raila Odinga. Kwani Raila Odinga ndiye ni kazi anafanya? Si wafanye kazi kwa kaunti, waache na Mheshimiwa Raila Odinga.
Ni kweli?
Hawa gavana wanatubeba ufala, ati wanadhani kwamba Raila Odinga akisema left, hatutaenda left 2027.
Tutaenda right.
Tutakuuliza wakati tunaenda left, tutaenda right kwa sababu ujinga wenu. Hamjafanyia kazi. Enda katika hospitali zote ambayo inaongozwa na county government. Hakuna hata painkiller ya 10 bob, haipo.
Ngisige.
Haipo. Then unataka kuja hapa uniambie mimi ni mtu wa ODM. Kwani unakula ODM saa hii unaenda kwako saa moja, unaenda kukula kwa ODM. Ama hiyo ODM inaenda kugeuka maunga kwako upike. Ama hiyo ODM inaenda kugeuka ile kodi ya nyumba unaenda kulipa mwenye nyumba.
Hey.
Tujichanuke kama vijana. Na hii nataka kuomba vijana wa Luo Nyanza na vijana wa kutoka Western.
Eyawa.
Sisi ndio tumelaniwa na wanasiasa zaidi. Hatufikiri. Kazi yetu hapa kama Jaluo, maandamano, kuchoma barabara. Waluya, watchman na maid.
Eyawa.
Hebu angalieni kazi ambayo tunafanya hapa Kenya.
Waloya ni nini?
Angalieni.
Waloya ni nini?
Angalieni kazi mnafanya.
Battalion.
Angalieni kitu tunafanya.
Watchman ni nini?
Watchman na maid.
Eyawa.
Jaluo kuchoma barabara na kung'oa reli na kufanya maandamano.
Eyawa.
Angalia vitu tunafanya. Angalia. Na haya ni viongozi ambao wamechaguliwa. Hapa mtu asiblame Raila Odinga. Tuna blame wa MP, governor, senator, women rep. Hapa toa jina Raila Odinga. Hapo siwezi kuhusisha Mheshimiwa Raila Odinga. Hatutakaa tunafuata viongozi ambao akili yao ni bongolala. Hawataki kutufanyia maendeleo, wanasema baba amesema. Baba hana makosa. Mbunge wako ndio mtapeli.
Gavana wako ndio mkora mkubwa. MCA ndio tapeli mkubwa, anakula na gavana. Tuwachane Mheshimiwa Raila Odinga. Baba amefanya kazi, atulie. Tunataka kupambana na governors. Saa hii tunataka kupambana na governors na mbunge na MCA.
Kwanza Orengo.
Raila Odinga amefanya kazi yake vilivyo.
Orengo na
Governor afanye kazi kwa sababu amepewa pesa na national government.
taja jina
Governor Wajaluo wote ine, Mheshimiwa James Orengo, Gladys Wanga, Nyong'o, Ochilo Ayacko.
Ochilo kwanza huyo Ochilo.
Watufanyie maendeleo.
Ochilo na Orengo.
Wawachane mambo ya kufuata Mheshimiwa Raila Odinga.
Wanavuruta tu hapo nyuma nyuma kila siku.
Raila Odinga ameleta freedom, Raila Odinga ameleta democracy, Raila Odinga ameleta serikali ya majimbo. Ni jukumu ya governor kutekeleza ile kazi ambayo amechaguliwa. Tuache mambo ya kudanganywa. Hapa tutasema ya kwamba baba tulia, tupanga viongozi waliochaguliwa watufanyie maendeleo, wawache kudanganya Mheshimiwa Raila Odinga.
Umenyamba point baba.
Kuna wale wanazunguka watu, nikimalizia.
Amepupu point.
Mheshimiwa Junet ni mtapeli mkubwa.
Ati bado anataka kupewa interior.
Mtapeli mkubwa sana. Huyu Junet ndiye amefanya ama gavana wote buroka, ama MCA buroka, au wabunge buroka ambao wanatoka ODM. Junet ndiye ameleta kwa sababu Junet ndiye alikula pesa ya tiketi yao.
Hey. Wewe ndio unakulanga.
Walikula.
Hey, hey, hey.
So wakati unaumia, jua adui yako ya maendeleo ni Junet Mohamed.
Ni ukweli.
Huyu ndiye adui yako wa kwanza.
Ni ukweli.
Junet ndiye anauza tiketi ya ODM kama zile madada zetu wa Koinange.
Kama wale watu anausanga, wewe unasema nini?
Hiyo ndio kazi Junet anafanya. Jambo langu ya mwisho, Mheshimiwa Songa Songa.
Malizia niongee.
Jambo langu ya mwisho.
Junet
Nataka kuambia Mheshimiwa Ali Hassan Joho
na Tuju usisahau.
na Mheshimiwa Buroka Mkora Junet Mohamed ya kwamba Mheshimiwa Junet Mohamed na Ali Hassan Joho, unaona kule Migori County hakuna hata miguu moja mtakayochukua na Joho. Hakuna hata shamba hata miguu moja mtakao kuja kutapeli.
Hautakula.
Joho umepewa kazi na Odinga, kazi ya waziri ya madini.
Wanataka kuchukua Nyatike.
Uachana na mambo ya kukuja kutumia Junet kuchukua zaidi ya hekari 400 kwa sababu nyinyi wawili sasa Joho ni waziri. My friend, haitawahi wezekana kule Migori.
Mwizi!
Joho, fanya kazi ya waziri, tunakuheshimu kama kiongozi, lakini kama uko na akili fulani ati unachukua shamba zetu kule Nyatike constituency, my friend, sahau.
Sisi Wajaluo hatuna samba. Kuna. Hakuna. Wananchi hakuna.
Hiyo sahau.
Hakuna. Hakuna.
Sahau.
Sisi hatuna samba ya kuiba.
Sawa. Hatutakubali. Mheshimiwa Junet Mohamed na Mheshimiwa Ali Hassan Joho wako na njama ya kuuza zaidi ya ekari 1000 wa kuuzia Mchina
Huko huko Nyatike.
huko Nyatike constituency.
Wakuli.
Tumekataa.
Utaona hiyo kitu full.
Jambo la pili, wako na zaidi ya eka 400,000 wanataka kugrab, amuta grab unless Wajaluo wote wamekufa kule Migori.
Burungo. Burungo utaona full. Ale
Migori si mahali mnapanga kama Mombasa. Sisi wana Migori tunajipanga sisi wenyewe. Tumezaliwa Migori, tunajua jinsi tunajipanga. Junet, kama umetoshoka na uongozi wa Suna East, enda kule kwenu Garissa utulie. Lakini hapa kwetu wachana nayo.
hapo ndiye nani? Hapo ndiye nani ale?
Jambo langu ya mambo ya shamba ya Tuju. Mheshimiwa William Ruto. Mheshimiwa Rais William Ruto.
Unawote huyu.
Mheshimiwa Waziri wa Usalama Alice Wahome. Tunataka kukuambia hivi Mheshimiwa Alice Wahome, kama umehusika na njama ya kuuza ama njama ya kuharibu ama nia ya kutaka kulaghai shamba ya zaidi eka 26,000 ya Raphael Tuju, hamutameza.
Alisome pia. Akuli!
Tawanyonga.
Sisi Gachagua.
Hamutameza.
Wanyonge.
Sisi hatukuli.
Sisi sio nani?
Ukuli.
Sisi sio nani?
Sisi Mlima.
Sisi sio nani?
Gachagua. Gachagua.
Sisi sio nani?
Sio Gachagua.
Tunataka kuambia hivi.
Wajaluo waibangi.
Tunataka kuambia songa songa. Tunataka kusema hivi. Mheshimiwa Raphael Tuju hakugrab shamba ya Karen.
Mwambie.
Mheshimiwa Raphael Tuju alinunua shamba ya Karen na pesa zake na mfuko yake.
Yeah.
Na hii nataka kuomba Mheshimiwa Raila Odinga, umekuwa karimu na upesi kusaidia watu wa Libamba, lakini watu wa nyumba yako upendi kuwasaidia Mheshimiwa Raila Odinga.
Saidia mtoto wetu. Uoni.
Kwa nini baba?
Kwa nini?
Tuju anahangaishwa na Ruto.
Why?
Tuju anahangaishwa na serikali ya Ruto.
Tudi sangarizwa na wale Ruto.
Hauwezi ongea kwa sababu wewe ni rafiki ya serikali hii.
Just tell him.
Tunataka haki kwa Mheshimiwa Raphael Tuju.
Just tell him.
My friend, hii Nairobi kama kuna mtu ambaye anatulinda, kama kuna Mjaluo ambaye kuna mali, Hapa Nairobi ni Raphael Tuju.
Ama tuame.
Sisi hatukulangi, tungesaiba Jacaranda mjukuu.
Waridhike na yao, waridhike na
Tunataka kusema hivi, songa songa, tunataka kusema hivi.
Tunakaa mpaka usiku.
Malizia niongee.
Ridhika na shamba zenu. Wachana na shamba la Raphael Tuju. Raphael Tuju si mtapeli. Hajawahi shikwa na mambo ya wizi. Kama mnataka pesa ya chama cha Jubilee, mtafuate Jeremiah Kioni akona pesa yenu, sio Raphael Tuju.
Wakufe.
Mmesikia vizuri? Mfuate Raphael Tuju hana pesa yenu, fuata Kalonzomusyoka na Jeremiah Kioni wako na pesa yenu ya Jubilee.
Wachana Jaluo huyo Tuju.
Wachana Raphael Tuju.
Wachana Tuju.
Tuju sio mwizi, sio mwalaghai.
Wachana na Tuju. Tutabaki uchi. Na Tuju.
Usithubutu.
Tutabaki uchi mjukuu. Tutabaki uchi.
Nikimalizia.
Aone burungo. Mimi naisalia hapa mjukuu. Naisalia baba. Naisalia. Naisalia wale. Naisalia baba. Naisalia. Naisalia.
Tulia.
Usiguze Tuju.
Tulia. Tulia.
Wakufe wapewe 6 by 6 yao.
Tulia. Nasema hivi.
Hata mimi
Wanabunge hao watu wa media wametusaidia vizuri.
naongea dakika mbili.
Kabisa.
Na hii kwa sababu wametusaidia, lazima pia tuwashukuru.
Yeah.
Tukiwa hapa lazima tuwapee watu wa media ulinzi. Kama si watu wa media, hizi vile ambavyo tunasema hatungejulikana.
Kabisa.
So lazima tu protect watu wa media kwa njia yoyote. Kama wanabunge la wanajakaranda.
Congratulations watu wa media.
Kwa njia yoyote. Usiruhusu mtu ambaye hajui kuongea anataka kukuja kufuruga watu wa media.
Hiyo ni Bro Ringo.
Hiyo usiruhusu. Hii media ndiyo imetujenga, hii media ndiyo inatulinda, hii bunge letu la Jacaranda. Asante sana na Mungu abariki.
Wacha nimalizie tu dakika mbili tu.
Dakika mbili.
Ne tunde Bwana Kiko Tuju taiwa.
Dakika mbili niongee. Andrew Dago. Kwanza mimi nichukulie,
Ne wote Tuju
Dakika mbili, dakika mbili.
nichukulie tafadhali, nichukulie.
mutafadhali dakika 2 tunaenda.
Dakika mbili tafadhali.
Muda nichukulie. Haya.